Hello my people, mambo vipi? Mko poa? Habari za usiku? I told you that watamaliza chakula chote cha chini. Wakimaliza ndo nitawawekea chakula. You see? Wamemaliza chakula chote. Just ona, angalia, just watch. Hakuna chakula hapa saizi, hicho ni kinyesi tu. Na mimi amenikuta kiburi changu kiko on another level. I told them you have to finish the food on the floor. My God, kuna moto? Wewe, mbona unanishtua mwenzio? Weka, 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 weka basi. So, angalia usidondoke chini. Yaani ukidondoka tu chini hiyo rangi nyekundu wanakimbilia. Weka, mbona uweki?
Na ofisi sija kadondoka.
Sasa ulikuja hivi. Ulipokuja hivi ulitegemea utawekaje? Chukua kijiti hapa kwenye kona hapa. Hapa sasa na kijiti hapa. Hapa, hapo unaingia na malapa yako humu wewe. Unaingia na malapa humu eh.
Hamna ita.
Ah, unanichafulia humu bwana. Kuku wangu nataka uwaweke kwenye hatari. So, sasa ndio kama hivi. Wamesambaa chumba kizima. Unaweza kuona chumba kilivyosambaa. Wamesambaa chumba kizima njaa. No food. So nimekuja kuhakikisha kama wamemaliza chakula chote, tumewawekea na maji mapya kama unavyoona hapa. Ni masaa 24 maji yanakaa. Then sasa nataka niwawekee chakula kwenye beseni. Kwa sasa hapa chini pamekuwa pachafu mno. Yaani hata ukiweka tayari kuna uchafu, unaona kabisa umejikusanya kusanya nini huko. Hii chote ni kinyesi hiki. Kwa hiyo sasa hapa hatuwezi tena kuweka nini chakula. So tunachofanya nataka niwawekee kwenye beseni. Sasa tuwaone wameshiba hiki cha kuokota chini, maana bado wanaendelea kuokota. Si unaona wako busy. Ehe. Watakimbilia kweli chakula. Weka tu, weka tu. Kuna vigogo vingine kule tayari? Au bado?
Hamna.
Mkaa hamna?
Mkaa huko.
Wenye moto?
Eh.
Kachukue, kachukue. Tunajaza hapo. Unaona eh? Kwa hiyo hapa sasa nataka niwawekee beseni. Vinaendelea kuokota okota, vina akili je hivi? Msivichukulie poa hata kidogo. Yaani vina akili kweli kweli. Vina akili kweli kweli. Yaani vina akili kweli kweli. So nitawekea beseni hapa na nyinyi mtakuwa mashahidi. Beseni zenyewe hazijakauka vizuri, but no problem. Nitawekea beseni mbili. Ehe, lazima uangalie hapa chini unapoweka hii beseni, usije ukafunika kifaranga. My dear, ukifunika kifaranga imekula kwako. Kwa hiyo hapa lazima uwe makini. Hata
Mbona kama moto umejaa?
kachukue mkaa tutaubana hapo hapo. Kachukue mkaa. Hatuwezi tukauacha uishe pale bure. You see? Sasa naanza kuwawekea chakula. Ni jioni jamani. Siku ya pili ndio inaondoka hivyo. Ni jioni. Siku ya pili ndio inaondoka hivyo. So hatupimi chakula. Si unaona chakula hiki? Naweka humu. Unataka uwe makini, hata ukiwafunika na hiki chakula, kuku ukimfunika, kifaranga ukimfunika na hicho chakula anakufa. Umakini ni muhimu sana. Another bound. Understand? Na hiki ndio kipimo changu mimi ninachotumiaga hiki kuwapimia chakula. Kopo la drinker. Si unaona? Wanaanza kujaa kwenye beseni kula. Mwambie hawa wana akili hawa.
Wanaanza kujaa kwenye beseni kula. Na wengi broiler. Yaani wengi pale kwenye beseni ni broiler. Watu wanasema broiler amesema, broiler this, broiler that. Broiler. Broiler hapo vizuri. Mimi sijawahi kupata baadhi ya broiler ambao wamezubaa kiukweli. Sijaipata. Kwa hiyo wanaendelea kula na hivi ndo wataendelea kula mpaka kesho asubuhi. Maji hayo tumewawekea jioni hii ya leo. Kwa hiyo sasa kitakachofanyika, yatakapoisha watawekewa mengine. Unaona wanaanza kusogea na kujaa kwenye mabeseni. Wako vizuri. Wengine wamelala wamepiga mbonji tu. Hakuna baridi, wengine wamepiga tu mbonji. Wengine wanakula, watakaposhiba wakienda kulala, na wale nao wanaamka wanakuja kula. Wanapeana zamu. They are very comfortable kwa kweli, very comfortable. Na moto wangu ndo kama unavyoona hivi, moto wa vigogo unaendelea. Kuna mtu kaniambia huo moto hauwezi kuunguza nyumba jamani. Moto uko hapo chini, yaani nyumba kwanza simbuli yenyewe iko mbali huko juu, haiwezi jamani, haiwezi kabisa. Hauwezi kuunguza nyumba kwa kweli, hauwezi. Tuko makini kweli kweli. Alafu mwingine anasema hivi jiko hilo moja tu linatosha kuwapa joto kuku wote hao. Naambia linatosha kwa sababu hili joto linasambaa chumba kizima. Yaani hilo jiko moja linatosha sana sana sana. Tena yaani linatosha mpaka linapitiliza. Kwa hiyo nimewatimua tu ili wajue kuna mabeseni ya chakula kule, unawaona? Do you see them? Wamependeza na rangi zao jamani, si ndio? Alafu wanene, wananenepa. Unajua wananenepa, vilikuwa vimeshiriki hivi. Sasa hizi vinanenepa, vinajaajaa. Mungu ni mwaminifu, twende pamoja. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya tatu inakaribia. Tomorrow morning siku ya tatu jamani. Taratibu. Taratibu, just nimekuja hapa kusema goodbye to them. I'm going to sleep. Let us call a day. Now I'm going to sleep. Na niwaache hapa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana na mambo yanaenda kama hivi. Tunaendelea kumshukuru na kulitukuza jina lake. Yeah. Kuna vitu vingine ukiviona humu inabidi utake care. Ukiona wamekaa mkao wa kukumbatiana fulani hivi, unawashtua shtua ili waachane na waweze kuepuka riski. Usiwaache tu kwa kuamini kwa sababu kuna joto hawatalaliana. Inatokea wana vimichezo hao. Unaweza kukuta wamelaliana na wakafa. Vifo vyao sio lazima tu vikose dawa na magonjwa. Vifo vyao hata usipo take care, good care of their rooms, unaweza kukuta wamekufa kwa kizembezembe tu, sio magonjwa, sio nini. So we have to be very careful. Sawa wapenzi wangu. Okay. Nimekuja tu kuwaambia hawa jamaa goodbye. Tutaonana kesho morning. Our God is faithful. We will wake up tomorrow.